Mungu anasaidia, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tupo vizuri, tuko salama. Na kusikiliza wewe tu ndugu yangu.
Wazee wana vitisho Kabwe, wanatishia ligi yetu.
Ushaanza mambo yako. Ushaanza. Shakwambia mimi kuhusiana na masuala hayo, hebu achana nayo. Wewe kwa nini unang'ang'ania masuala ya nini?
Wazee wameamka.
Wazee gani?
Si wazee leo wameamsha jitu.
Wazee gani?
Wazee wa upande wa pili wa Young Africans.
Kwani wameanza mara hii ndio mara ya kwanza?
Ila kipindi hicho wamekuwa na msisitizo sana, vitisho vingi kipindi hichi Kabwe.
Kaka, hii misisitizo haijaanza juzi, jana wala leo. Walianza sijui kuitisha press kwenye mikoa tofauti tofauti, sijui unasikia waliitisha Zanzibar, sijui mara Mwanza, mara wapi, mara au umesahau wewe?
Nakumbuka vizuri Kabwe.
Kwa kwangu mimi sio jipya hili. Ile ambalo walofanya wazee sio jipya. Hao wazee wenyewe pia waliitisha tena press conference. Umesahau wewe?
Na nakumbuka vizuri.
Sasa hili sio jipya, yani wanaendelea tu kuongea kitu ambacho kwangu mimi naona kama wanazingua. Walishasema bwana hatuchezi, basi wabaki kuwa hatuchezi. Tusubirie sasa tarehe 15 kama kweli hawatocheza ama watacheza. Kama hawatocheza, mimi msimamo wangu uko pale pale kaka. Msimamo wangu uko pale pale kwamba lazima mamlaka ya mpira wa miguu ichukue hatua stahiki. Narudia tena hii. Naomba mamlaka za mpira wa miguu zichukue hatua stahiki endapo kama kuna klabu isipokanyaga kwenye mechi ya tarehe 15. Unajua lazima ya mambo yaishe. Yaani hii ligi hawachezi watoto wadogo. Hii ligi sio ya watoto wadogo kuanza kuwapeleka peleka na kadhalika. Sio vizuri. Hii ligi ni ya watu wazima. Sisi tunapaswa kuanza kujadili masuala ya mpira wa miguu. Yaani nitegemea leo uje hapa na mic uanze kuniambia kwenye mchezo kiufundi tuuchambue vipi, lakini sio tuanze kuanza kuwa discuss wazee ambao kiuhalisia kwa mimi naona yani hakuna chochote kilichokiongea cha maana, hakuna chochote ambacho kimeongelewa ambacho kwangu mimi naweza nikakaa nikaanza kukidiscuss kuhusiana.
Vitisho vingi lakini Kabwe, vitisho mimi vinaniogopesha.
Hivyo vitisho ni vya kwao, hivyo vitisho ni vya kwao wao, achana navyo vya nini? Vya kwao wao, kwa sababu ondoka na kitu hichi.
Kimoja.
Hatuchezi. Kwa kama hawachezi, tusubirie tarehe 15.
Kabwe, tuangazie swala ambalo linaendelea hivi sasa kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Kuna baadhi ya wachezaji inasemekana tayari ndio hivyo hawajaitwa bado mezani kuongezewa mikataba yao na huku kandarasi zao zikiwa zinaelekea mwishoni. Kabwe, nipitishe hilo. Najua kodi hizo unazo na utaweza leo
Kwanza kaka, usajili wa Nasreddine Mohamed Nabi alipokuja kwenye mechi ya Simba na Singida, watu walikuwa wanajua labda amekuja tu kuja kuangalia mechi. Watu walikuwa amekuja tu kwa ajili ya Feisal Salum Feitoto Abdallah, lakini taarifa nilizokuwa nazo mimi ambazo sio rasmi, Nasreddine Nabi humwambii kitu kwa Jean Charles Ahoua,
Nasreddine Nabi
humwambii kitu kwa Jean Charles Ahoua.
au
Na taarifa zilizotoka hii leo, proposal ya Nasreddine Nabi kwa viongozi wa Kaizer Chiefs kumhitaji Jean Charles Ahoua imefika rasmi ya kumhitaji, na kuna uwezekano mkubwa Kaizer Chiefs wakaanza kutuma ofa na kuzungumza na Simba Sports Club kuhusiana na Jean Charles Ahoua, moja kati ya wachezaji ambao inawezekana watu wengi wakawa wanawachukulia kawaida, lakini inawezekana kiufundi wakawa na washawishi walimu wengi sana.
ya kumuhitaji
Namba zinaruhusu kwa Jean Charles Ahoua mpaka hivi sasa goals and assist kwa maana ya GA amehusika kwenye magoli 23. Sijui mna vizuri. Ndio mchezaji ambaye amehusika kwenye magoli mengi kuliko mchezaji yoyote kwenye ligi kuu Tanzania bara.
nakuelewa.
Haiwezi kuja hivi hivi. Sijui mna vizuri eh? Kwa hiyo inawezekana sisi tukawa tunamchukulia kwenye engo ya kawaida, lakini walimu na watu ambao wana mahitaji naye wakamchukulia katika engo tofauti.
Tofauti.
Sasa hii imekuja kwa Nasreddine Mohamed Nabi. Ujio wake kwenye mechi ya Singida Black Stars na Simba Sports Club haukuwa wa kawaida.
Watu walikuwa wanajiuliza maswali, kwa nini amekuja kwenye mechi ya Singida na Simba?
Hivyo sasa taarifa nakupa hii na uwafikishie watazamaji wako wa Cawabe Media ya kwamba Jean Charles Ahoua yupo kwenye rada za Kaizer Chiefs, na hivi ninavyokuambia dili ya Feisal Salum Feitoto Abdallah Feila Sufi imekuwa ni ngumu kwa Kaizer Chiefs kwa mpata.
Nawafikishia ya Kawabe kumpata.
Yani Fei kachanganyika, yani kavurugwa, unajua kavurugwa. Yani kawekewa fedha nyingi sana na Azam, kawekewa fedha nyingi sana na Simba Sports Club. Lakini kuna fedha nyingi zaidi ziko kwa Kaizer Chiefs. Si umeelewa vizuri eh?
Nakuelewa vizuri.
Shida kubwa Anawaza ni namna gani anaweza katoka Tanzania.
Namna ya kutoka Tanzania ndio inakuwa ngumu.
Na kuna fedha nyingi. Umenielewa vizuri?
Kuelewa vizuri.
Kwa hiyo huo ndio uhalisia uliopo kuhusiana na dili ya Feisal Salum Feitoto Abdallah pamoja na Jean Charles Ahoua. Hivi sasa hayo ndio madili makubwa ambayo yanaenda kulitikisa anga la Tanzania.
Tunavyowafahamu Kaizer Chiefs wakileta ofa kwa Ahoua, pengine itakuwa ni mfupa mgumu kwa Simba Sport Club kumbakiza Ahoua. Tunafahamu wa South Africa.
Sio mfupa mgumu. Kwa taarifa nilizokuwa nazo mimi, hizi nimepenyezewa za chini ya carpet, ya kwamba Simba wako tayari kumwachia Jean Charles Ahoua.
Za chini ya kapeti. Simba
Wapo tayari kumwachia Jean Charles Ahoua ili mradi tu waweze kutimiza mahitaji ya dili la Feisal Salum Feitoto Abdallah. Kwa taarifa zisizokuwa rasmi nilizopenyezewa mimi, wako tayari kabisa kupokea ofa ya Jean Charles Ahoua.
na hawana kipengele juu ya hilo.
Hawana kipengele chochote, kwa sababu kuna baadhi pia ya viongozi walikuwa wamegawanyika. Wengine wanahitaji Jean Charles Ahoua aendelee kuwepo Simba, wengine wanaona yani ni mchezaji ambaye nalenale sana wa kawaida, yani bado sio yule namba 10 ambaye walikuwa wanamhitaji. Unajua Chama aliwahi kufanya unyama mwingi sana hapa kiasi ambacho viongozi wa Simba psychologically ni kama vile wamefanya nini?
Wameathirika.
Wameharibika. Kwa hiyo wanaamini wanataka kumpata mchezaji hivi mwenye udambwidambwi, ufundi mwingi kama Clatous Chota Chama, kitu ambacho kwa Jean Charles Ahoua wanaona kama hawamuelewi. Kwa hiyo wako radhi kumwachia aende, ila lengo na madhumuni ni kuhakikisha kwamba wanalifanikisha dili ya Feisal Salum Feitoto Abdallah.
Shia Miss Kabwe dila Ahoua likiconfirm hatakuwa na deni na wekundu wa Msimbazi Simba mpaka sasa hivi. Dili lake likiconfirm kwenda Kaizer Chiefs.
Kama Simba watafanya biashara kwenye dili ya Jean Charles Ahoua, kwa mimi nafikiri watakuwa wamefanikiwa big time. Msimu mmoja anakuja, anaenda, anahusika kwenye magoli mengi, ana perform, alafu msimu huu unaofuata inakuja klabu inaweka fedha nyingi, wanamchukua. Kwangu mimi Simba watakuwa wamefanikiwa sana sana kama watafanikisha dili ya Jean Charles Ahoua kumuuza kwenda kwenye klabu ya Kaizer Chiefs. Watakuwa hawajapata hasara yoyote, na nafikiri hii ni faida ya scouting. Vilabu vyetu vinafeli kwenye eneo la scouting. Na hata nilikuwa nazungumza juzi kwenye kipindi nikasema Young Africans ni moja kati ya vilabu ambavyo vilikuwa na hii misimu mitatu na scouting bora sana. Sijui mla vizuri eh? Yanga walimtafuta Pacome, walichukua sijui Maxi, wachezaji. Lakini katika kuwachukua wao wachezaji ndio wakaleta mafanikio ambayo walikuwa nayo hivi sasa. Katika misimu mitatu wakawa wametawala soka la Tanzania. Lakini katika msimu huu ambao unaelekea wa 4, Yanga wakajikoroga, wakaenda kwa Chama, sijui wakaenda kuchukua sijui nani Mkude, sijui wakaenda kuchukua. Yaani wakachukua wachezaji ambao ni makapi. Ni wachezaji ambao ukiangalia kiuhalisia walikuwa wanaenda kumaliza karia zao. Sio zile scout unazofanya kabambe superb. Mfano scouting ya Fisto Kalala Mayele, Pacome sijui Aziz Ki, unaona alikuja kaongeza kitu sijui Max, waenda wakachukua Chama, wakaenda wakachukua Andabwile, wakachukua sijui, wakaenda wakakusanya kusanya wachezaji wengi tu ambacho Simba wenyewe walikuwa wanakifanya. Mwisho wa siku muona msimu huu unaona yani kikosi chao ni kaukani kuvae. Sio umeelewa vizuri eh?
Ukani kuvaa.
Ya kuna baadhi ya wachezaji wakiingia unaona kabisa hapa pamepwaya. Kwa mfano leo ushambuliaji unamtoa Prince Dube, mshambuliaji gani ambaye unaweza kusema Yanga ni hatari kuliko mshambuliaji mwingine?
Inakuwa ngumu.
Ni ngumu. Yaani kwa sababu tu ligi yetu ni mbovu, ligi yetu ina quality ya kawaida, lakini kwa aina ya wachezaji ambao walikuwepo Yanga, kwa aina ya wachezaji baadhi waliokuwepo Simba, kuna baadhi ya mechi wakikutana nazo kwao zinakuwa ni ngumu, ila kwa sababu ndio hivyo wanapata favor nyingi na nini, na mwisho wa siku ndio maana wanafanikiwa. Kwa hiyo scouting waliofanya Simba Sports Club kwa Jean Charles Ahoua itaenda kuwalipa kama watafanya hili deal.
Itawalipa pakubwa sana.
Vibaya mno, itawalipa vibaya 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 mno, mimi nakuhakikishia.
Vibaya mno Kabwe.
Vibaya mno. Mnyama Simba anaenda kuchukua fedha nyingi ambazo kiuhalisia kwa msimu mmoja kutokana na scouting bora ulifanya ameweza kuzigenerate.
Che Malone Fondoh na wekundu wa Msimbazi Simba inasemekana za chini bado hajaitwa mezani kusaini kandarasi nyingine.
Na taarifa zilizopo ni kwamba kuna uwezekano akampiga chini.
Che Malone Fondoh, ukuta umeme wa Eriko.
Ya kuna uwezekano ukuta wa Eriko, kuna uwezekano mkubwa akampiga chini. Umeona eh? Kuna uwezekano kwa sababu majadiliano bado yanaendelea. Wanataka wamalize msimu, baada ya kumaliza msimu sasa msimu kutamatika ndio watakaa chini kudiscuss namna gani ya kuweza kuwa offroad baadhi ya wachezaji. Che Malone Fondoh, umeona eh? Okejepha, umeona eh?
Okay, Jifa.
Debora Fernandes Mavambo ni 50-50. Endapo kama kocha ataamua aendelee kuwepo, watafanya nini? Watamruhusu aondoke. Lakini kama hatoamua kwamba aendelee kuwepo, watamuoffload. Mchezaji mwingine ambaye anaweza akaachwa moja kwa moja ni Leonel Ateba Mbida. Leonel Ateba Mbida yeye ataachwa moja kwa moja. Mchezaji mwingine ambaye anaweza akaachwa moja kwa moja ambaye nimeona hii taarifa ni Edwin Balua.
Edwin Balua.
Ya Edwin Balua inaonekana bado hajawashawishi, umeona, haswa benchi la ufundi. Umeona kuna uwezekano mkubwa pia na yeye wakamuuza au wakamwacha moja kwa moja.
Wakamtema.
Mchezaji mwingine ni Omari Omari. Omari Omari hajapata nafasi kabisa.
Alafu hajapata nafasi sana Omari Omari.
Omari Omari na yeye umeona. Mchezaji mwingine ni nani? Valentino Nouma, nimesikia kwamba kuna biashara inaweza ikafanyika. Yeye mwenyewe pia amesema kwamba hataki kubaki
Hataki kubaki Simba.
kwa backup ya Mohamed Hussein Tshabalala. Kwa kuna uwezekano biashara ikafanyika ya Simba Sports Club na timu ambayo yeye mwenyewe atakayo suggest kwenda. Kwa hiyo hizo ni sajili ambazo kwangu mimi kwa kiasi kikubwa ndo nimezisikia. Mwingine ni Aishi Manula. Aishi Manula hawezi kubaki Simba.
Wanamwacha.
Yeye wanaachana naye Aishi Manula na Simba wamepanga kutafuta golikipa mwingine kwa ajili ya kufanya nini?
Baka.
Ya kuja kumback up Musa Kamara. Hizo ni za chini ya carpet ambazo kwangu mimi na mimi huwa nakwambiaga sinaga kazi mbovu mdogo wangu.
Najua Kabwe naliwa.
Sinaga kazi mbovu.
Unaga kazi mbovu.
Yaani hicho ninachokwambia ni serious kabisa.
Okay, Jefa kwa muda aliopata amefaulu au amefeli Simba Sport Club? Maana yake alivyokuwa Rivers United alikuwa yeye ndio regular starter.
Mimi kiukweli siamini kama Okejepha kafeli. Mimi naamini kama hajapewa nafasi ya kutosha. Hajapewa nafasi ya kutosha kabisa Okejepha. Okejepha ni moja kati ya viungo wa kabaji asilia wachache waliokuwepo Simba Sports Club. Nafikiri ni mahitaji ya mwalimu. Ujue kufeli ama kufaulu kwa mchezaji inatokana na mwalimu anataka nini. Sijui vizuri. Mwalimu anaweza akakukuta wewe ni mchezaji mzuri, ni star kwenye timu na asikupe nafasi. Labda mkawa mmepishana kwenye tabia, kuna vitu havielewi. Sijui vizuri. Kwa mimi siamini kwenye kiwango. Kwenye eneo la kiwango, mimi naamini Okejepha ni moja kati ya viungo wakabaji wazuri ila hawajapewa nafasi.
Ya kutosha.
Sijui vizuri ya kutosha. Na naamini kama ataenda sehemu atapata nafasi ya kutosha, Okejepha anaweza kufanya vizuri zaidi. Huo ndio uhalisia.
Mawazo ya kumuondosha Budo Mutale yameyeyuka sasa hivi.
Ya mawazo ya kumuondosha Budo Mutale, Lamine Yamal.
Lamine Yamal.
Alafu nilikwambia mdogo, unajua mdogo wangu mimi, yani kila siku nakwambia. Nilisema ipo siku atakuja kula matapishi yangu. Joshua Budo Mutale, mawazo ya kumuondosha Simba Sports Club yameyeyuka. Hii nakupa.
Hayapo yasikia.
Hii nakupa hii. Hii live kabisa hii. Hayapo. Ila Kaizer Chiefs pia wameonyesha interest ya kumhitaji Joshua Mutale. Watu hawawezi kuamini.
Joshua Budo Mutale.
Ila mimi nakuhakikishia, hii nakupa hii. Kuna interest za Kaizer Chiefs kumhitaji Joshua Mutale. Joshua Mutale nishakwambia hivi ni mazingira na kocha. Nikwambia ili mchezaji afanye vizuri au afanye vibaya ni kutokana na kocha namna gani ambavyo anaweza kumwamini, akampa nafasi. Sijui umeelewa vizuri eh? Sasa Joshua Mutale kuna baadhi ya vitu vilikuwa vimekosekana mara ya kwanza. Confidence, hajaingia kwenye mfumo wa mwalimu vizuri, kuna aliwekewa big, big expectation, yani matarajio yalikuwa ni makubwa zaidi kuliko kile ambacho angeanza kukitoa mapema. Lakini hivi sasa
Joshua
tayari kaishawashawishi watu mpaka kuitwa timu ya taifa ya Zambia kaka, ina maana kuna kitu kakionyesha kikubwa. Sijui umeelewa vizuri. Viongozi wa Simba vichwa vilikuwa vinawauma, yani tufanyeje hapa? Lakini nasikia baada ya Leonel Ateba kufanya vibaya ni kama vile imeboost tena nafasi ya Joshua Mutale kuendelea kufanya nini? Kuwepo.
kuendelea kuwepo kwenye
Na inawezekana pia wakafanya biashara pia Simba Sports Club. Sijui umeelewa vizuri. Leonel Ateba yeye ndio kakalia kuti kavu. Kuti kavu kwelikweli. Inawezekana asiwepo msimu unaokuja.
msimu unaokuja.
Tena kwa asilimia 80 nakwambia ukweli, inawezekana Leonel Ateba asiwepo Simba Sports Club.
Ateba Mbida.
Inawezekana ikafanyika biashara ama akavunjiwa mkataba.
Fabrice Luamba Ngoma inasemekana ni na yeye kuna za chini ambazo tunazipata kusalia wekundu wa Msimbazi Simba ni asilimia chache sana kutokana na kile kitu ambacho anachokidai kakaa kibiashara sana kwa asilimia
Wamegawanyika viongozi pande hizi Ngoma pia.
mbili na kwa Ngoma pia.
Umri wa Ngoma, watu wanaamini Simba wanahitaji tena deep line playmaker mzuri zaidi, yani mchezaji fundi zaidi kuliko Ngoma, na ndio maana Simba wameenda kwa Basila Agie.
Kutoka AS Vita.
Vita Club.
Ya, sio kwa sababu ya nini, kwa sababu ya nani? Ya Fabrice Ngoma. Kuna uwezekano mkubwa Ngoma msimu ujao asiendelee kuwepo kwenye kikosi cha Simba Sports Club.
Kabla tupe sifa za Basila Agie.
Fundi Basila Age ni fundi kiukweli. Kama Simba watampata Basila Age, anaweza kaongeza kitu kikubwa sana kwenye eneo la midfield. Kwanza ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kucheza maeneo mengi kiwanjani. Ana uwezo wa kucheza kama winga, umeelewa vizuri wa kulia, wa kushoto, lakini ana uwezo wa kucheza double pivots. Ni Tijjani Reijnders fulani hivi. Unamjua Tijjani Reijnders?
Kijana
Reijnders, unamjua Tijjani Reijnders? Tijjani Reijnders basi ni kama yani unavyomuona sifa zake hazitofautiani na EK Gundogan fulani hivi.
umeniacha kabla. Okay.
Gundogan. Basila Age ni mmoja kati ya wachezaji wazuri sana, midfielders wazuri. Kwanza ana uwezo wa kuchezesha timu kuanzia chini, lakini ni mzuri sana kuchezesha timu akiwa kwenye eneo la juu la ushambuliaji. Ana uwezo wa kufunga, ana uwezo wa kupiga fouls, ana uwezo wa kucheza nafasi nyingi kwenye eneo la ushambuliaji. Kwa ni moja kati ya wachezaji ambao wana sifa nyingi ambazo kiuhalisia kama Simba watampata basi ataongezea kitu kikubwa sana kwenye eneo la nini la kiungo, lakini ni playmaker tofauti na Ngoma. Unajua Ngoma sio playmaker. Ngoma ni pasa mzuri.
Sio playmaker.
Sio playmaker, yani unajua udambu fulani mara kafinya mtu kapunguza hapa kapiga pasi katembea pale. Unajua sio vizuri, ana uwezo kutoka kwenye eneo dogo. Ngoma afanye hivyo. Ngoma atapiga diagonal pass, atapiga pasi ambazo zinazovunja mistari basi. Lakini kwenye eneo la kuchezesha timu zaidi, Basiala Age ni moja kati ya viungo wazuri sana. Kama Simba watampata, trust me, chini Yusuf Kagoma, Basiala Age, Elie Mpanzu Kibisawala, sijui umeelewa vizuri.
Nakuelewa vizuri kama.
Alafu kuna winga mmoja huyo nitakuja kukwambia baadaye, hii nakupa baadaye.
Huyu unamjua mimi au?
Sio huyo unamjua wewe, fundi mmoja hivi Simba anamtaka. Alafu juu Faisal Salum Feitoto Abdallah, tumalize.
Okay.
Tumalize kaka, tumalize.